You're gonna go home, and when you go, we will reconstruct this country.
No relative.
To a country that respects people, and we will continue to occupy all the spaces that we can occupy. Don't think we will relent because you walk around with live bullets. Your time is coming, it's counted.
And we shall hang you.
And we shall hang you mercilessly. In fact, we ask for no mercy.
In a public market.
Keep shooting.
In a public market.
But when our time comes, we shall not apologize for the terror.
Like a dog.
We won't apologize. You keep shooting.
Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa.
The government, there were bodies that were found in Kware Dam, and you people planted evidence where there was no evidence to make us look like fools. We ain't fools. We ain't fools. We are not dumb. You planted the evidence so that you can make all the puppets go free. And Mr. President, you're the puppet of the show.
Habari ya jioni na karibu tena mtazamaji wangu, ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, maandamano ya vijana wa Generation Z kupinga utawala wa William Samoei Ruto yanaonekana yameanza mapema sana, kwa sababu maandamano yenyewe rasmi yalikuwa yamepangwa yaanze siku ya kesho, ambapo vijana wa Generation Z watakuwa wanaandamana kwenye miji mikuu hapa nchini Kenya, ikiwemo hapa jijini Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret na miji mingine mikuu hapa nchini Kenya. Lakini cha kushangaza mtazamaji wangu, siku ya leo kumeshuhudiwa maandamano hapa jijini Nairobi. Kuna baadhi ya vijana wa Generation Z jioni ya leo ambao wameanza maandamano kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na hapo awali mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa amewaonya hawa vijana wa Generation Z kutoendelea na maandamano ya kupinga serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto amefanya juu chini, na hata alienda pale kwenye mtandao wa kijamii wa X akajaribu kuongea na vijana, lakini hawakuweza kujitokeza. Kwa hivyo William Samoei Ruto amesema ya kwamba sasa hatachukua hatua kwa vijana wote wa Generation Z ambao wataingia ndani ya maandamano, kwa sababu hawataki kuingia ndani ya mazungumzo na Rais William Samoei Ruto. Lakini kwa upande mwingine nao vijana wa Generation Z wanasisitiza ya kwamba hawataki mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto, na wanachotaka ni William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, ama pia wale mawaziri ambao aliweza kuwarudisha aweze kuwaondoa wakati alibadilisha ile kabineti yake. Na mtazamaji, hacha tuone vile ambavyo siku ya kesho itakuwa, kwa sababu hawa vijana wa Generation Z wametoa habari ya kwamba watakuwa wanaelekea hadi kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, jambo ambalo litakuwa ni gumu sana mtazamaji wangu kwa hawa vijana kupenya pale, kwa sababu lile ni eneo ambalo liko chini ya ulinzi mkali na limezingirwa na kambi za wanajeshi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya kesho mambo itakuwa ni maandamano hapa nchini Kenya kwenye miji mikuu, ambapo wanasema ya kwamba lazima William Samoei Ruto aweze kujiuzulu ama ajiondoe mamlakani. Na pia wanalalamika kuhusiana na mauaji ambayo yamefanyika hapa nchini Kenya wakati hawa vijana wa Generation Z wanaendeleza maandamano yao, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, maafa ambayo yamefanyika hapa nchini Kenya yamefika 50. Wakenya 50 mtazamaji wangu wameweza kupoteza maisha yao kutokana na ile police brutality ama maofisa wa usalama ambao walitumia nguvu zaidi kwa kutumia zile bullets ambazo zilikuwa ni live na kusababisha vifo za vijana wa Generation Z. Na mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usisahau kwamba siku ya kesho nitakuwa nakuletea hizi habari za maandamano ya vijana wa Generation Z vile ambavyo zitakuwa zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, na nakumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia.